Mpira wa Tanzania sasa hivi umekuwa sana. Tunajua ligi yetu ni miongoni mwa ligi bora katika Afrika, ni nafikiri ni ligi ya 6 kwa ubora, na ni ligi ambayo inawavutia wachezaji kutoka mataifa yaliyoendelea mpira wa miguu. Huko nyuma tulikuwa tukiona wachezaji wengi tu wakitoka labda Kenya kuja kwetu hapa, kidogo Zambia, Malawi, wengine kutoka Zanzibar ndio walikuwepo kwa wingi sana. Lakini siku za karibuni tumeanza kuona hata wachezaji kutoka Brazil. Unajua ni mbali sana kule. Young Africans walileta watu kama kina Jaja, kitu kama hivi. Singida Big Stars nao wakawaleta wachezaji kutoka kule. Na sasa tunasikia kuna timu moja Simba Sports Club nayo inaleta, sasa sijui kama wameshamleta goalkeeper kutoka Brazil. Na kikubwa zaidi kupata mchezaji yani mwananchi wa South Africa kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania, kumtoa katika ligi ambayo ni namba 4 Afrika, ligi yenye ukwasi mkubwa, ligi yenye timu zenye ukwasi mkubwa, watoke kule kuja kucheza Tanzania. Lakini kuna watu wametoka Abidjan huko Ivory Coast kuja huku, watu wametoka Ghana, wametoka Nigeria, kiasi kwamba ligi ya Tanzania imepata heshima kubwa sana. Na hata ukiona wachezaji kutoka Kongo ambao ni moja katika nchi ambazo zinaongoza katika mpira wa miguu, ni dhahiri kabisa inakuonyesha ni jinsi gani. Na hapa tuwape pia pongezi TFF kwa kazi walioifanya. Mheshimiwa Rais wa TFF Karia amejitahidi sana na timu yake kufikisha mpira hapa. Sasa swali, naionaje Young Africans? Mimi naona, napenda nirudie maneno yangu kwamba naiona tabu bado iko pale pale. Young Africans wataleta tabu sana katika ligi ya nchi hii kutokana na aina ya usajili ambao wameufanya. Naizungumzia hivyo kwa sababu mimi ni mwanachama wa Young Africans, ni mdhamini mkuu kupitia SportPesa, lakini vile vile ni mmoja kati ya memba wa bodi ya wadhamini wa Young Africans. Hivyo nataka niwapongeze uongozi wa Young Africans kwa kazi moja kubwa sana waliofanya. Kazi gani? Kwanza kuweza kufikia hatua ambayo wamefikia kwa mwaka msimu uliopita, lakini kwa kuweza kutambua mapungufu yaliyopo katika timu yao, kwa sababu hilo ndio kubwa sana. Ukimuuliza mtu timu imesajili namna gani, hapana, inasajili kwa kuziba mapungufu yaliyokuwepo ili kuipa nguvu zaidi timu. Hivyo Young Africans walichokifanya kikubwa sana ni kuongeza nguvu katika maeneo ambayo yalionekana kulegalega. Upande wa nyuma beki zao zimekuwa ni nzuri sana, kwa ujio wa beki huyu kutoka na wapi huku Mimosa, watu wamemuona kazi ambayo wanafanya. Lakini ukiangalia midfield yao ni ngumu sana, ina wachezaji wazuri, na kinachofurahisha ni kwamba wamechukua wachezaji hata wa ndani. Kijana wetu yule ambaye alikuwa timu ya Simba ameonyesha uwezo wake mkubwa, na anaamini huyu atakwenda kutoa mchango mkubwa sana kwa Young Africans vile vile. Kibabage Mtanzania kutoka Singida Big Stars naye atakwenda kuonyesha mchango wake mkubwa sana. Sasa na kule mbele tena kule ndio usiseme, kuna habari nyingine kabisa. Kuna mabeki utapata shida, naamini kabisa watapata shida kwa sababu spidi za wachezaji kina Maxi na mwenzake Skudu huku, na uwezo wao wa kumiliki mpira, mikimbio yao ile, crosses zao wanazozipiga, na hata ukiangalia statistics tulivyocheza na Kaizer Chiefs, wachambuzi walikuwa wanazungumzia ni kwa jinsi gani Young Africans wameweza kucheza mpira ule. Hivyo kiujumla ukiangalia Usajili wa Young Africans unaakisi klabu kubwa. Inaakisi klabu ambayo inakwenda kushindana katika ligi ya mabingwa wa Afrika. Inaakisi uchampioni wao wa ligi ya Tanzania. Lakini vile vile utaakisi, nasema yeye natumia neno utaakisi, kesho kutwa kule Tanga watakavyokwenda kwenye ngao ya hisani. Hivyo shida itaendelea kuwepo na watu wajitayarishe kupata shida hizo, na wanayanga waendelee kujitayarisha kupata furaha. Yaani hicho ndio kikubwa ambacho naweza nikakizungumza.